Namba 9.
Sasa hiyo yenyewe.
Namba 9. Au nisiweke ni namba 9.
Sasa hiyo muhimu hiyo.
Ah, wa namba 9 wewe ule. Ah, wa hiyo namba 9 hatari hiyo.
Ni mbona msifia sana?
Ah, bwana eh.
Yaani unaikubali kuliko hata unapojikubali.
Ah, namba 9 hiyo surprise. Au tuachane nayo nini pale? Chama.
Mwamba.
Mwamba. Alafu 11 kule namweka Pacome.
Nikimaliza ligi naweza kwenda nacho.
Ah. Namba 1 nitamweka Abeli. Abeli si unamjua?
Hussein Abeli.
Eh.
Namjua. Mwanangu sana. Simba.
Namba 2 huku nitamweka Kapombe.
Ah, Baba Esther,
Namba 3 huku nitamweka Mlingo. Mlingo unamjua?
Mlingo? Mligo, Mlingo.
Mlingo si Mligo.
Mligo. Hiyo Mlingo, Mlingo kameramani wa Simba.
Huyo namweka fullback namba 3.
Mlingo. Ndio.
4 na 5 pale namweka Mambi. Mambi unamjua?
Mambi, jina lake jingine? Hapana. Kutokea
Sentafu hapa ya nani ya JKT huyo.
JKT ya Mambi. Okay.
Mambi na Rushaini, sio Rushaini.
Rushine Delok.
Namba 6 pale namweka Kagoma. Alafu namba 7 najitupa mimi mwenyewe.
Wewe.
Sasa hiyo natokaje?
Na tena umetinga namba 21 kabisa.
Ha?
Au unaingia na jezi?
Wewe hebu sema hapo siku hiyo ndo nani hapo niweke namba.
Kikosi hatari kwanza.
Ha?
Wewe umejitupa namba 7. Huko una Kagoma, una Rushine ndo beki yako kule. Ah, we Baba Esther.
Hatari. Alafu namba 8 pale unajua namtupa nani?
Tumeishia kwenye namba 7.
Pale namvuta muda pale.
Mudathir Yahya. Abasi.
Hatari.
Namba 8.
Namba 8. Namba 9.
Sasa hiyo yenyewe.
Namba 9. Au nisiweke ni namba 9.
Sasa hiyo muhimu hiyo.
Ah, wa namba 9 wewe ule. Ah, wa hiyo namba 9 hatari hiyo.
Ni mbona msifia sana?
Ah, bwana eh.
Yaani unaikubali kuliko hata unapojikubali.
Ah, namba 9 hiyo surprise. Au tuachane nayo nini?
Tutaje sasa kikosi kitotimia.
No. Sawa.
Inatokea wapi?
Namba 9 pale namleta Dube pale.
Ehe. Tuendelee.
9 hiyo.
9 hiyo naona maua mengi.
10 pale Chama.
Mwamba.
Mwamba. Alafu 11 kule namweka Pacome.
Kwa umezuzwa.
Hebu kiangalia kwanza kwa kikosi.
Kwenye yani ni kikosi kama inakuwa tunawavisha bendera ya Tanzania kinaenda kuzima hicho.
Kweli?
Tumekivisha bendera ya Tanzania kiende michuano ya AFCON 2027. Au unakionaje? Yaani ndio wale tumewapa uraia tayari wote. Au unasemaje?
Ah, mimi hapo sina la kuongea. Hapo nawaachia mashabiki na wachambuzi.
Au mwenye
Mashabiki na wachambuzi ndo nawaachia hilo swala.
Kikosi chako nilikuwa naangalia wakati unaanza kupanga. Kwa hiyo kikosi chako nyuma kimeanza na wachezaji wa Simba, mix mmoja wa JKT na wewe wa pili. Mbele umewapiga wa Yanga. Sasa una kikosi kikali.
Balaa hilo. Hatari.
Nilikuwa nasema
Hesabu ukinamba nikutajie hesabu, ah wewe bwana.
sasa si ndio tunaenda huko sababu?
Ah. Da, uko sapu.
Sababu nani pale? Tukimwangalia haya akitoka Pacome ikatokea ametoka, maana kuna wachezaji moja kwa moja huwezi kusema yule akitoka. Tunasema akitokea labda amepata kidogo jeraha anaingia nani?
Pacome mimi namuingiza Mudi Beka.
Oh, Mudi Beka mwenyewe kutoka JKT.
Ah, hatari mwanangu.
Anaingia kwa Pacome.
Taja sehemu nyingine.
Haya, eneo jingine ikatokea eneo umemaliza Prince Mpumelelo Dube.
Dube. Dube mimi sina mtu papo hapo juu.
Sababu yake. Popi Takasi.
Matikitaka kama wewe.
Matikitaka kama
Hatari siku hiyo ya kumwagika ni.
Si goli moja tu la tikitaka. Au ana mangapi?
Goli.
Au mimi ndo simfuatilii?
Ingia kwenye page ya JKT kaangalie, au ingia kwenye page yake.
Au mimi ndo simfuatilii? Sawa, aniambie ana magoli mangapi yale kama ya Puskas? Maana sasa ndio anaitwa hivyo yale magoli. Mimi nalikumbuka la juzi juzi hapa.
Juzi mechi sio ya FA alipiga kule.
Kumbe ndo mambo yake yale. Ni kwamba watoto wamzingatie.
Nyinyi tunaangalia upande mmoja.
Tumalize na sabu afu twende kwa kocha. Sabu za haraka haraka sasa tumetaja sabu mbili. Sabu nyingine za mwisho.
Wewe si useme sasa mwenyewe.
Si tumeanza hapa, Pacome akitoka, Dube akitoka, ili tuokoe muda, wewe taja zilizobaki sabu zako utaziweka nje.
Kwa Kagoma pale namuingiza Kante pale. Yaani ndo aje kuchafua kila kitu. So Kante. Kante nitamwacha kwanza, nitampa mapumziko. Namuingiza yule nani yule Abuya, si ndo Abuya yule.
Duke.
Yule. Mwanangu Kenya moja hii.
Hatari. Kana unawakubali kweli? Yaani wewe unawakubali kweli hao nao.
Sasa nakwambia.
Sasa Kante anakaa wapi mwanao sana?
Kante. Kante nampa likizo. Kante nampa likizo akapumzike.
Kante akiona hii.
Sana elewa.
Tutamtafsiria. Omba omba nisikutane naye. Nakuua.
Kante nampa likizo.
Naambia huyu ndo mwanao sana. Kikosi chake hiki kakupa likizo. Au unasemaje?
Fresh tu, lakini lazima apumzike.
Sawa. Sasa hicho kikosi kinaenda na kocha nani?
Hicho. Hicho namtupa Mgunda hicho.
Kwa nini Mgunda? Kwa nini Mgunda?
Si ndio huyo umemchagua?
Unajua ni acha tu nijimalize. Kuna mtu nimemhoji pia amepanga kikosi chake. Nikaambia kocha unamtupa nani? Kamtupa Mgunda naye.
Faza yule.
Yaani Faza, yani kwa nini? Kwa nini Mgunda? Kwa nini kocha namna gani?
Bwana. Faza yangu bwana yule nimeishi naye kwa muda mfupi, ni mtu poa sana.
Kipindi kile amekuja Simba eh?
Simba nikaondoka nikaenda Namungo, yeye ndo alonichukua.
Na Namungo, yes. Yeah. Namungo umekaa naye muda mrefu.
Nimeishi naye hata kama sio kwa muda mrefu, lakini nimeishi naye vizuri sana. Yaani na uhakika hata kikosi nikimpa, atasema mwanangu.
Au umejiangalia wewe?
Yaani yeye ona akisimama pale atafanya hivi. Haina haja hata kupiga kelele.
Au unajua kocha akiwa Mgunda mimi sky bench.
Kwa nini? Kwa sababu vifaa zangu hamna.
Si ndio lazima nianze pale.
Kwa sababu mwenyewe kwenye timu yangu kuna watu wa kazi. Yaani hata mimi hata ukiniweka nje wanachukua nafasi yangu.
Timu yangu iko poa.
Balaa mwanangu.
Okay.
Hatari.
Sawa. Kitu gani msimu huu kimekuwa chachu sana kwenye ligi kwako upande wako?
Kimekuwa chachu.
Yani kimekupush sana.
Kunipushi
Kilitokea either ilikuwaje yani hivyo.
mpaka nikafikia hivi.
Yes.
Sikukata tamaa. Sikukata tamaa na nilizidi kuongeza juhudi ili kufikia malengo yangu.
Hukukata tamaa na ukaongeza juhudi.
Sikukata tamaa, nikaongeza juhudi ili kufikia malengo yangu, na kila ninavyozidi kufanya vizuri nilijihisi bado. Yaani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.